Jiunge nasi katika siku 10 za maombi. Somo linasema kurejea madhabahuni. Siku ya 4, kichwa kinasema kinachomrudisha Mungu. Fungu elekezi natoka katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18 na ule mstari wa 30. Watu wote wakamkaribia, akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Hali ya hewa siku ile ilichangamka, japo kulikuwa na hali isiyo ya kawaida ya ukimya uliotawala mlima Karmeli. Nyakati zilizopita mlima huu ulikuwa mzuri, wa kijani na wenye kustawi sana. Ulipata mvua ya kutosha na kutambulika kama mahali patakatifu, sehemu ya mibaraka na uzao. Lakini yote hayo yalikuwa yamebadilika. Kile kilichokuwa kijani sasa kilikuwa kimeungua na kuisha, matokeo ya ukame wa kuumiza wa miaka 3.5. Hapa kuna namna Ellen White anavyoelezea Israel ilivyokuwa wakati huo. Dunia inakaushwa kama vile imekaushwa na moto. Joto la jua linalounguza huharibu woto wa asili mchache uliosalia. Vijito vinakauka, kondoo na ng'ombe wanatangatanga huku na kule kwa wasiwasi. Mashamba yaliyokuwa yamenawiri hapo awali yamekuwa kama mchanga wa jangwa unaoungua, uchafu uliotelekezwa. Miji na vijiji vilivyoshamiri hapo awali vimekuwa sehemu za maombolezo. Njaa na kiu vinapeleka kwa mwanadamu ujumbe hatarishi wa kufisha. Janga la njaa pamoja na utisho wake wote linazidi kusogea karibu na karibu zaidi. Pengine ukame wa kiroho ulioacha mioyo ya watu wa Mungu ikiwa na kiu na kukosa imani ulizidi ukame wa kimwili ulioikumba taifa. Israel ilikuwa ikitawaliwa na mfalme Ahabu aliyekuwa mwovu na mke wake Yezebel. Huyu binti Msidoni wa Ahabu alisaidia kuwafifisha utii wake kwa Mungu. Ni katika uasi huu wa kiroho ndipo Mungu alipomuita nabii Eliya. Ellen White anaandika hivi kuhusu Eliya: katika siku za Ahabu kulikuwa na mtu wa imani na maombi ambaye huduma yake isiyo na woga ilikusudiwa kurekebisha uasi uliosambaa kwa kasi katika Israel. Eliya anajenga upya madhabahu. Baada ya manabii wa Baali na Ashera kushindwa kufanya miungu yao itume moto, ulikuwa ni wakati wa matoleo ya kafara ya jioni. Ndipo Eliya alipoita watu karibu na kumjengea upya madhabahu iliyokuwa imevunjika Mungu wa kweli. Katika hali halisi kabisa, Eliya hakuwa tu akiliita taifa kurejea katika madhabahu ya ibada ya kweli. Badala yake alikuwa akiita taifa kurejea katika madhabahu ya ibada za mara kwa mara zenye mpangilio wa Mungu wa kweli. Madhabahu ya ibada ya pamoja ya Israel ilikuwa imevunjwa, lakini madhabahu binafsi na za familia za Israel zilikuwa zimevunjika muda mrefu uliopita. Nini kinachomrudisha Mungu? Ilikuwa ni urejeshwaji wa ibada ya kweli ya moyoni, ndiyo iliyomgusa Mungu kuitikia pale Karmeli. Kitendo cha kwanza cha Eliya cha uamsho wa kiroho wa kitaifa kilikuwa ni kujenga upya madhabahu iliyovunjika. Ikiwa madhabahu yako binafsi au ya familia imevunjika, ijenge upya na uruhusu moto wa uwepo wa Mungu uweze kuwafunika wote waliokusanyika ili kumwabudu. Watu wote wakamkaribia, akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Ee Yesu, yule Aliyesadikisha mioyo wa Israeli katika mlima Karmeli wakati Eliya alipokuwa akijenga upya madhabahu, alikuwa Roho wako Mtakatifu. Kwa namna hiyo hiyo, tunaomba usadikishe mioyo yetu leo, tuonyeshe dhambi zetu ili tuweze kutafuta msamaha na neema ya kushinda ndani ya Yesu. Tuvute karibu na wewe, dhihirisha uzuri wa utakatifu wako ndani ya mioyo yetu, na utupatie shauku ya kukutamani kuliko tulivyowahi kutamani hapo kabla. Amen.